Ndugu mtazamaji wangu, kwanza nikukaribishe wewe ambaye kwamba ni fans wangu wa nguvu kabisa na unaendelea kunifuatilia katika video zangu hizi hapa. So nikushukuru kwa dhati kabisa na nikuombee Jumatano hii hapa ya leo iwe siku njema sana ya baraka kwako, kwa sababu ndo tunaanza kama hivi. Na mimi kama Dar_Live_Trends, kabla sijaanza chochote kwanza na kabla sijaanza kuposti video yangu yoyote, lazima kwanza niwaombee mafansi wangu ili waweze kujaliwa kipato kizuri kabisa, lakini afya njema ambayo itafanya wao waweze kufaidi kipato hicho, kwa sababu jana si ya leo, na kama jana umekosa basi leo nina imani Mwenyezi Mungu atakujalia utaweza kupata vingi kabisa. Lakini pia kama jana umeweza kupata, pia leo aweze kukuongezea maradufu na maradufu. So bana, tukiachana na mambo hayo hapo, tunajua kabisa jana ilikuwa ni siku fulani hivi ambayo ni amazing sana, ambapo tulimuona Jeshi Konde Boy mtoto kutoka pale au Makondeni ni Kimamtwala, ambapo aliweza kuachia ngoma yako ke ambayo inajulikana kwa jina la Jeshi. Bana, Jeshi ni nyimbo ambayo kusema za ukweli ina maneno mengi mengi sana ambayo kama vile yanatuaminisha kwamba Jeshi ametoka huku ameenda kule ikawa hivi. Lakini tukiachana hayo bwana, mwanadada Tanasha Donna ambaye alikuwa mpenzi ama baby mama wake mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kumpongeza Harmonize na kusema kwamba bwana Harmonize ni mtu ambaye anatakiwa kusifiwa kwa sababu hatua anayopiga si hatua ya kitoto kama vile ambavyo watu wanafikiria au watu ambavyo wanamhate, kwa sababu tunajua kabisa kutoka katika kusimamiwa na kwenda katika lebo yako na kuwa na lebo yako inakuwa si masihala, kama vile ambavyo katika nyimbo hiyo ya Harmonize ambapo aliweza kusema kwamba enzi hizo bana alipokuwa anaishi ghetto alikuwa na yebo, lakini pia alikuwa hana hata kebo, lakini leo anasema kwamba anamiliki lebo, kitu ambacho bana kimeweza kuleta maswali mengi sana sana sana, lakini pia watu wengi wameweza kuelewa mashairi yaliyokuwepo ndani ya nyimbo hiyo, watu wengi wakisema kwamba isichukuliwe poa kwa mtu mzima Harmonize. Harmonize ni mtu ambaye kusema za ukweli anafanya vitu fulani hivi amazing sana, vitu konki, vitu liti sana ambavyo kusema za ukweli unaweza ukapuuza, lakini haitaki kupuuza hata kidogo, kwa sababu tunaona kabisa Harmonize ni msanii ambaye anafanya gudi sana. Puuza upuuzavyo, sema usemavyo, lakini Harmonize anabaki kuwa juu kwa sababu tu ya vitu ambavyo anavyovifanya, kwa sababu tumeona wasanii wengi wamekuwa wakiondoka katika lebo, at the end of the day hufulia kabisa na hawajulikani kabisa ambapo wapi wanatokomea. Tumemwona Rich Mavoko ametoka kwenye lebo, lakini aliwasha moto kidogo, lakini at the end of the day aliweza kumiminika au aliweza kupotea kabisa, na tukaona akaja na comeback yake, na watu wengi wakawa wanamuuliza Mavoko kwa sababu yeye ameshazoea kwamba anapotea, anakuja, anapotea, anakuja, anapotea, anakuja, kitu ambacho mafansi sasa wamekuwa kama vile wanaenda kumzoea kwamba Mavoko ni mtu fulani hivi ambaye yeye huwa anakuja na anapotea, anakuja na anapotea, kitu ambacho mafansi wengi wamekuwa wakikilaumu sana kwa Mavoko kwa sababu wa mashabiki ama watu wengi wanaamini kabisa Rich Mavoko ni msanii ambaye moto wake si wa kitoto, ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana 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 sana. Hivyo watu wengi wanasikitishwa na kitu ambacho kinatokea kwa Mavoko kwa sababu ni kitu ambacho kusema za ukweli hakiwezi ama hakiwezekani kabisa kuwa vile, kwa sababu tunajua kabisa Mavoko ni msanii ambaye ana vocal kali sana na ni msanii ambaye aliaminika, kwa sababu kabla ya kuchukuliwa WCB Mavoko alikuwa anakadiriwa kuwa msanii ambaye anachuana sana sana na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini kilicho happen baada ya kuondoka Wasafi hatujaweza kuona kama yule Mavoko aliyokuwa anaimba Pacha Wangu, mambo yani nyimbo nyingi ambazo Mary Mary kama zile nyimbo nyingi sana ambacho Mavoko alishindwa tena ku maintain, lakini kwa ujio huu hapa watu wengi wakisema kwamba Mavoko anawezekana akafanya mambo mengi. Bana, mwanadada Tanasha Donna ni mwanadada Ambaye siku zote tunajua kabisa ni mwanadada ambaye yuko clear sana. Kama ulikuwa haujui, ila tu nikwambie TanashaDonna always all the time anakuaga clear sana, na akiongea kitu ujue ni kitu ambacho kimenyooka, kitu ambacho ni liti kabisa, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimpenda sana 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 TanashaDonna kwa sababu wameona kweli kabisa Harmonize kitu anachokifanya si cha kitoto, hivyo akaona kwa nini avunge, kwa nini aikoseshe nafsi yake raha, ambapo watu wa karibu wa TanashaDonna Oketch wameweza kusema kwamba TanashaDonna bwana ameweza kumpongeza mtu mzima Harmonize kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu akionekana msanii ambaye kwa kweli atakuja kufanya vizuri sana na anaendelea kufanya vizuri sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kumkompea Harmonize wa sasa, ukiondoa wale wasanii kama akina Alikiba, kama akina Diamond Platnumz, kama akina Rayvanny, lakini hao wengine waliobakia ni kama vile Harmonize anawaweza sana, yani si kuwaweza kidogo, lakini anawaweza sana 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 sana, kwa sababu Harmonize anaonekana sasa hivi akiteka industry, lakini pia watu wengi wakishindwa kuelewa kwamba Harmonize ni msanii ambaye ametoka njia zile zile ambazo mtu mzima Diamond Platnumz amezitoka. Hivyo basi inakuwa rahisi sana kwake kuweza kufika pale ambapo mtu mzima Diamond amefika, kwa sababu yeye pia ametoka huko huko katika maisha magumu, lakini pia ameweza kusafa a lot mpaka hapa alipofika. Hivyo hawezi akafanya ujinga kama ule ambao yeye wengine wanaofanya. Lakini watu wengine wakisema kwamba Harmonize, ukiondoa na mambo yote hayo, Harmonize ni kipaji, na ndio maana mpaka TanashaDonna Oketch ameweza kukubali kwamba Harmonize ni fire, Harmonize ni moto, Harmonize ni noma sana, Harmonize ni mnyuku, kwa sababu kwamba ni vile vitu ambavyo anavifanya, ni vile vitu ambavyo anashangaza na anazidi kuwachakaza wasanii ambao hawawezi kumaintain katika game yao, kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu ambacho ni kizuri na hakijawahi kutokea kabisa katika maisha ya kawaida, na watu wengi wamekuwa sana wakimsifu Harmonize kwa kile ambacho anachokifanya. Ni ngumu sana kuelewa kitu gani ambacho Harmonize alikifanya kutoka WCB. Watu wengi wa kuongea mambo mengi sana, akasema Harmonize anajipalilia kala moto, atakwenda kupotea. Watu wakaongea mengi sana, lakini at the end of the day tunamwona Harmonize vitu ambavyo anavifanya ni vitu vikubwa sana ambavyo kusema za ukweli havijawahi kutokea na havijatokea, lakini tumemwona kabisa Harmonize amezidi kutu prove wrong na kufanya mambo makubwa sana ambayo watu wengi hatujategemea. Shout out kwa Harmonize, lakini pia ni mshout out TanashaDonna kwa kuweza kumpa shout out Harmonize, kwa sababu ni kweli kabisa Harmonize anafanya good, anafanya poa. Hivyo basi tunashukuru sana TanashaDonna kwa kumgea support pia Harmonize. Pia tunamshukuru sana Harmonize kwa kufanya kitu ambacho kilicho bora. So mtazamaji wangu, ni kuwasihi tu kwamba usisahau kusubscribe, lakini kuturn on notification yako itakuwa ni jambo ambalo liko liti sana sana sana.